Bana mtazamaji wa Gift Online TV, bado tupo tukiwa tunazidi kuhakikisha kwamba tunazungumza masuala ya kimichezo, tukiwa tuko mtaani, tukiwa tunaendelea kupiga story na mashabiki kama ilivyo kawaida. Nipo hapa na brother, tutakwenda kumjua yeye ni nani na tutapiga naye story mbili tatu. Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Alphonse, almaarufu kama MC Poncho. Ya, ndo jina langu.
MC Poncho.
Yes.
MC Poncho.
MC Poncho.
Bana, shughuli zote unapiga au ndo ule MC ambaye anachagua mi send off?
Kabisa. Kila kazi mimi napiga.
Hapana.
Iwe kibarua, kazi, shughuli zote tunafanya.
Ikija send off chapa ilale. Kilimanjaro hii au kote Tanzania unaenda?
Ya Kilimanjaro na Tanzania nzima kwa ujumla.
Kote unaenda.
Yes.
Kuna show kupigaga kubwa kabisa
Kubwa kabisa of course ipo.
ambayo mpaka mwenyewe ukasema ile kweli ilikuwa yenyewe.
Yeah. Ilikuwa ni harusi ya dada mmoja anaitwa, namfahamu kwa jina la Mama Lauren. Yes, Mama Lauren.
Pressure ilikuwa kubwa sana.
Pressure ilikuwa kubwa kwa sababu ndio ilikuwa kazi yangu kubwa ya kwanza, kwa hiyo lazima pressure iwe juu. Yes.
Okay, basi wacha nikutoe huko tuzungumze masuala ya football. Pengine we ni shabiki wa mpira mkubwa kabisa, au pia na kuzungumzia uko vizuri vile vile, yote yanawezekana.
Yeah, mimi ni shabiki wa mpira. Vizuri kabisa. Yote yanawezekana. Yeah.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa mnyama.
Okay, shabiki wa Simba Sports Club.
Yes.
Pengine namna ambavyo situation ilivyo ya soka la Tanzania kwa hivi sasa kwenye harakati za kusajili wachezaji, wewe unaonaje mtazamo wako?
Ndio.
Bado timu zetu zinakurupuka kusajili wachezaji au bado kuna staili ambayo tumebadilika ambayo unasema kwamba tumeenda sehemu nyingine katika masuala ya usajili kwa hivi sasa kuna namna tunasajili kwa makini sana?
Kimsingi ni kwamba nimeona utofauti hasa kwa msimu huu, kwa sababu misimu mingine au misimu iliyopita mara nyingi tulikuwa tunaona usajili, timu zinasajili, lakini timu inasajili wachezaji pasipokuwa na kocha.
Yeah.
Timu nyingi za Tanzania zilikuwa zinafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi naona kwa mfano kwa Simba hilo wamefanikiwa, wanasajili wachezaji wakiwa na kocha ambaye msimu uliopita alikuwepo. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo kwamba wanaonyesha hata wachezaji wanaokuja ni machaguo ya kocha. Umeona? Kwa hiyo hicho naona kwangu ni kitu kizuri kufanya usajili pamoja na timu ikiwa na mwalimu ndani, lakini tofauti na ile msimu iliyopita kwa timu inafanya usajili afu mwalimu anakuja anakuta wachezaji ambao aidha hawafahamu, ndo anaanza kuwastadi, anaanza kuwajua, hapo inakuwa kidogo inakuwa na changamoto kwa mwalimu. Yes.
Kwa hiyo kwa hivi sasa tumehama kabisa.
Sio timu zote, na nimeiona kwa Simba kwa sababu ya nikiangalia
Ni Simba tu pekee. Kwa hiyo hizi timu nyingine bado viongozi ndo wanaosajili.
sisemi viongozi, lakini kwa mfano mzuri hata Yanga wamesajili kocha mpya msimu baada ya msimu kuisha, lakini kabla ya kocha hajaja tayari alikuwa ameshaanza kufanya usajili.
Yeah.
Sasa sidhani kama huo usajili ulikuwa ni machaguo ya mwalimu, inaonekana ni machaguo ya viongozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuja kumsumbua mwalimu baadaye. Yes.
Okay, pengine kwa upande wako wewe namna ambavyo ili sakata la Clement Walid Mzize wa Young Africans, namna ambavyo unavyolisikia wewe kama shabiki wa Young Africa wa Simba Sports Club, pengine Young Africans wako sehemu sahihi ama Clement Walid Mzize ndo yuko sehemu sahihi?
Yes. Simba, yeah. Kwa upande wa mchezaji na upande wa timu, wajua mchezaji anapoenda sehemu fulani au mtumishi anapoenda sehemu fulani kuna mkataba. Kwa hiyo ukiona mtu anaishiwa nguvu kwenye sehemu fulani ujue mkataba unambana. Kwa hiyo either Yanga yuko sahihi kwenye kile anachokifanya kutokana na ule mkataba aliosaini na nani na Mzize. Kwa hiyo kwenye hilo mimi siwezi nikazungumzia sana, lakini kimsingi tunatamani wachezaji wetu wa ndani wapate nafasi waonekane, ili tunapopata wachezaji kama wanaenda nje kuna vitu tunajifunza na mwisho wa siku tunapata timu ya taifa ambayo iko bora kuliko kuang'ang'ania wachezaji ndani muda wote.
Bana, nikurudishe kwenye timu yako.
Yes.
Unaonekana unapokutana na Young Africans dabi inaonekana na kushinda sana, hususan kwa siku za karibuni umefungwa takriban mara 5 mfululizo.
Yes.
Pengine kwa upande wako ni kwamba umzingatie Young Africans ama yeye ndiye ambaye anakuzingatia na anakupatia namna ya kukufunga?
Tunaamini kwamba kwenye mpira kuna matokeo, na matokeo yanatokea pale ambapo inatokea kosa, sometimes bahati inambeba mtu, lakini ubora pia. Tunaamini kwamba Yanga kwa misimu hii ambayo Simba tumekuwa tukipoteza, tumekuwa wadhaifu kwa Yanga. Yaani Yanga amekuwa bora zaidi yetu. Hilo hatuwezi kupinga kwa sababu tumeona wamekuwa na kikosi bora kwa kipindi chote ambacho Simba tumepoteza hiyo michezo mitano mfululizo.
Kwa hiyo wana kikosi bora.
Yanga amekuwa bora kuliko Simba.
Kwa hiyo Simba alikuwa kibonde kwa Yanga kwa siku za karibuni.
Hata pale Simba kwa siku za karibuni tumekuwa kibonde. Huwezi ukawa uko bora kwa mtu halafu michezo mitano yote unapigwa. Hapana. Wewe hapo utakuwa kuna mahali umekwama.
Sasa wewe unatamba vipi mbele ya mashabiki wa Young Africans, wale marafiki zako, au unakubali Unyonge.
Kimsingi kuna kwenye mpira kuna vitu viwili, kuna kukubali mpira na kukaa kwenye ushabiki. Ukikaa kwenye ushabiki hapo hutakaa uelewane na watu, lakini ukiongea ukikaa kwenye mpira basi mambo yanaweza kwenda vizuri tu. Mimi mashabiki wa Yanga nawaelewa wanachokiongea, na mimi pia timu yangu naelewa inapitia situation gani ninapokutana na Yanga. Kwa hiyo wala si hata mwana Yanga akiniambia kwamba nimekuwa kibonde nakubali, kwa sababu ni uhalisia.
Kwa hiyo mbele za mashabiki unabisha, ila ukiwa mahali umejifungia unasema lakini kweli.
Kiushabiki na ya hiyo ya kitu kama hicho, lazima ukubali.
Bana, una lolote la kutuambia kuhusiana na swala zima la msimu wa mwaka 2025 26?
Kimsingi ni kwamba tunasubiri msimu uanze. Tunafurahia sajili zinazofanyika. Unajua timu zinaposajili wachezaji wazuri, ndivyo pia tuna ligi yetu inazidi kukua, lakini pia tunaendelea kupata wachezaji bora kwenye hasa hususan kwenye timu ya taifa, ukizingatia tupo kwenye maandalizi ya kuandaa AFCON 2026. Kwa hiyo tunahitaji tuwe tuna kikosi bora. Ili kupata kikosi bora ni lazima upate wachezaji pia wenye experience kubwa, wenye uzoefu mkubwa, wenye uwezo mkubwa, ili wachezaji wetu pia wapate kujifunza zaidi.
Ila yule Mohamed Hussein nimemwachaje kiurahisi vile ndugu yangu?
Ahmed Ally anaweza kaa anaelewa zaidi.
Au pengine ndo tuseme
Ahmed Ally anaweza kaa anaelewa zaidi. Yes. Lakini tuna
We kama mshabiki yani unaona kwamba ilikuwa ni wakati sahihi?
kwa uwezo aliokuwa anaonyesha Mohamed Hussein sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi, kwa sababu bado alikuwa na kiwango bora, pamoja na kwamba ametutumikia kwa muda mrefu kwa mafanikio, na pale tulipokwama tulikuwa tuko naye, lakini bado alikuwa anaonyesha uwezo wa kuendelea kuitumikia timu yetu. Ukitizama kipindi Mohamed Hussein yupo, wamepita mabeki wengi sana wanaocheza namba yake, lakini bado aliendelea kusimama mpaka hapo alipoondoka. Kwa hiyo nadhani tulikuwa tunamhitaji Mohamed Hussein kuliko mchezaji mwingine zaidi ya kuliko
Zaidi bana, le eneo la ufungaji so anakwenda kutibu bila shaka, au una mashaka bado?
tunasubiri tuone uwezo wake, kwa sababu amesajiliwa, tunamuona alipotoka Singida ametoka na goli takriban 11 kama sio 13.
13 ya mechi 14 mabao 13 ya.
Unaona ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji mzuri, alikuwa kwenye timu ambayo sio kubwa sana, ina uwezo ndio mkubwa, lakini hapo alipokuja ni timu ambayo inahitaji matokeo zaidi ya yale ambayo alikuwa anayapata kule. Kwa hiyo tunategemea tuone kile ambacho alikuwa anakionyesha kule akiongeze au akipate mara mbili zaidi ya kile alichokuwa anakifanya.
Bana, shukrani sana bro.
Asante sana.
Nikutakie kila la heri katika msimu mpya wa mwaka 2025 26.
Asante sana.
Ukifungwa pia kwenye dabi ingine usisahau kunipigia simu.
Poa poa.